بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hatuna budi kumshukuru Allah Jalla wa Ala kwa kutukusanya tena kwenye usiku huu wa tarehe 6 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 1442 Hijiria, ukiwa huu ni usiku wa kuamkia Jumanne. Leo tutakuwa tumetimiza majlisi yetu ya tatu. Majlisi yetu ya kwanza ulikuwa ni utangulizi mfupi, tukalizungumzia suala la dhulma na ubaya wake na mwisho mbaya wa madhalim. Pia tukazungumzia umuhimu au suala la tarikh na namna ya kuamiliana na mapokezi yaliyokuja katika tarikhi, yani historia. Tukazungumza tuliyozungumza kwenye majlisi ya kwanza, ikafuatiwa na majlisi ya pili ambayo ilikuwa ni jana, tulipozungumzia suala la Al-Hussein, ni nani Al-Hussein, kwa kuitazama nasabu yake. Tukamueleza Al-Hussein kwa upande wa nasabu yake, baba yake ni nani, mama yake ni nani. Tukawaeleza watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa watoto wake wa kike. Kwa waliohudhuria majlisi ya jana, bila shaka wanalikumbuka hilo. Sasa tuliahidi kwamba leo tutatazama suala la Ahlul Bait kwa ujumla. Ahlul Bait ni kina nani? Kwa sababu tumesoma kwamba Hussein ibn Ali ibn Abi Talib na yeye ni katika Ahlul Bait. Kwani ikisemwa huyu ni katika Ahlul Bait maana yake nini? Au watu waona pengine pandiko mahali Ahlul Bait pana kusudiwa nini? Ni neno tu halina maana yoyote au lina maana gani? Hili ni jambo muhimu kulifahamu. Hussein ni katika Ahlul Bait. Ahlul Bait tunakusudia ni wale jamaa na watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaposemwa Ahlul Bait tunakusudia jamaa zake Mtume, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tunaokusudia. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyomo kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wana daraja na manzila, wana daraja kubwa mbele za Waislamu na wana haki ambazo Waislamu wanatakiwa wawafanyie watu hawa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kuzijua haki hizo ili tuwafanyie.
Kwa sababu kuwafanyia au kuwatekelezea haki hizo ni dini na ni sharia. Lakini katika hii maana ya Ahlul Baiti pia kuna upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu, tunatakiwa pia tuujue ili tuuepuke. Kwa tujue ililo sawa ambalo sisi tutakiwa tulifanye, tuliamini, kwanza tuliamini, tulifanye katika viwango vyake, alafu pia kuna yale ambayo si sawa tunatakiwa sisi tuyaepuke. Suala hili ni refu. Kiufupi suala hili ni refu sana, lakini mimi sitaki nilizungumzie kwa urefu wake. Nataka nilizungumzie jambo hili kwa ufupi. Ufupi ambao utatosheleza, yani maelezo ambayo yatamtosheleza mtu Muislamu wa kawaida kujua ni kina nani Ahlul Bait na upi wajibu ulioko juu yake kwa hawa Ahlul Bait. Yale ya uongo yanaelezwa kuhusu Ahlul Bait pia mtu ayajue ili aepuke. Yale mambo ya ikhtilafu na mivutano na namna ya kuweza kujibu ikhtilafati hizo, yale tungeacha kwanza, kwa sababu tukiyaingia yatahitaji takriban siku mbili tatu, yani leo, kesho, kesho kutwa tutazungumzia jambo hilo tu, na hatukusudia kufanya hivyo katika majalisi hizi. Sisi taka tuende kwenye lengo kuu, nalo ni la kumzungumzia Al-Husayn. Tumelazimika kuzungumza Ahlul Bait kwa sababu Hussein ni katika hao Ahlul Bait. Sasa kabla hatujatoka Hussein ni katika Ahlul Bait, alafu tuende mbele, mtu hajajua Ahlul Bait ni nini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kulielezea hili jambo la Ahlul Bait. Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi sahihi kabisa ambayo imepokewa hadithi hii na Hussein ibn Sabra na Amr bin Muslim, wanasimulia kwamba wao walikwenda kwa sahaba anaitwa Zaid bin Arqam. Hawa mabwana wawili walimuendea sahaba anaitwa Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu, wakamwambia Zaid, wewe ulikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umesikiliza mazungumzo yake, umehudhuria pamoja na yeye vitani, umeswali wewe nyuma yake. Kwa hakika mwenzetu umepata kheri nyingi sana. Yote haya wewe umeyapata. Umesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza, umekaa naye kwenye vikao, kwenye vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe umehudhuria. Sasa mwenzetu umekutana na kheri nyingi sana. Hebu tusimulie sisi baadhi ya mambo ambayo uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema. Zaid bin Arqam, sahaba huyu radhiyallahu anhu, akasema, ambia huyu Hussein bin Sabra na mwenzake, yabna akhi, wallahi laqad kabirat sinni, na apa kwa Allah, ewe mtoto wa ndugu yangu, kwa hakika na apa kwa Allah umeshakuwa mkubwa umri wangu, mimi nishakuwa mzee. Wa qaduma ahdi, na umerefuka muda wangu, ni zama zangu za kuishi zimerefuka. Wanasitu ba'd alladhi kuntu a'i, na nikawa nimeshayasahau baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nimeyahifadhi. Min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama haddathtukum faqbalu, basi yale nitakayowasimulieni yakubalini. Wama la fala tukallifuni, na yale ambayo sitawasimulia basi msinikalifishe nayo. Nikataka lazima niwaeleze baadhi ya mambo ambayo mimi siyakumbuki, msinikalifishe kufanya hivyo.
Kaendelea. Qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman, alisimama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku moja, khatiban. Qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman fina khatiban bima'in yud'a Khumma baina Makkah wal Madina. Alisimama kwetu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam siku moja kwa ajili ya kuhutubia katika sehemu yenye maji iitwayo Khumma. Pana kijito pale na chemchemu ya maji, pia panaitwa Ghadir Khum, Ghadiru Khum. Kwa hiyo alisimama mahali pale akahutubu. Sehemu hiyo iko baina ya Makka na Madina. Fahamida Allah wa athna alayhi wa wa'adha wa dhakkar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhimidi Allah, akamsifia, akawapa mawaidha watu na akawaonya. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, fa innama ana basharun mithlukum, hakika si vingine mimi ni mtu. Fa innama ana basharun, hakika hapana vingine mimi ni mtu. Yushiku an yatiya rasulullahi au rasulu rabbi, anakurubia kunijia mimi mjumbe wa Mola wangu, yani malakul maut. Fa ujiba, na mimi nikamuitikia. Wa ana tarikum fikum thaqalain, na hakika mimi ni mwenye kuwaachia nyinyi vizito viwili. Awaluhuma kitabullah, kizito kimoja chao ni kitabu cha Allah. Fihi alhuda wan-nur, ndani yake kuna muongozo na kuna nur. Fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bih, basi shikamaneni na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kichukueni kitabu cha Allah na shikamaneni nacho. Wastamsiku bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akahimiza, fahatha ala kitabillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza kushikamana kitabu cha Allah, waraghaba fihi, na akawapendezesha watu kufanya hivyo, kwamba hamna namna na kuokoka ila mshikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahli baiti wangu, ninawakumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninawakumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu, ninawakumbusheni Allah kuhusu ahli baiti wangu. Msiwatelekeze hawa, msiwanyongeshe hawa, msiwadhalilishe hawa. Angalieni, wachungeni watu nyumbani kwangu. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, na hakuishia hapo. Husain akamuuliza Zaid bin Arqam, waman ahlu baitihi, ni nani au ni kina nani watu wa nyumbani kwake ya Zaid? Waman ahlu baitihi ya Zaidu, ni kina nani watu wa nyumbani kwake ewe Zaid? Alaysa nisauhu min ahli baitihi, wakeze si katika ahli baiti wake? Qala nisauhu min ahli baitihi, Zaidi akasema wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallama ni katika ahli baiti wake. Walakin ahlu baitihi man hurima sadaqata ba'dahu, ahli baiti wake ni wale walioharamishiwa kula sadaka, kula zaka, kula sadaka baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale watu ambao ni haramu kupewa zaka Sababu watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kwake ni haramu kula zaka na sadaka, kwa sababu min ausakhi nnas, ni katika uchafu wa watu. Kwa hiyo wale watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale hawapei sadaka wala hawali zaka, hao ndio ahlu baiti wake. Akawa amejibu hivyo kwa hukumu kwa ujumla. Qala wa man hum? Husaini akauliza ni kina nani hao? Qala hum alu Ali, dhibiti. Akasema hao ahlul baiti ni familia ya Ali, Ali bin Abi Talib, wa alu Aqil, wa alu Aqil, na familia ya Aqil bin Abi Talib, wa alu Ja'far, na familia ya Ja'far bin Abi Talib, wa alu Abbas, na familia ya Abbas ibn Abd al-Muttalib. Qala kullu haula'i hurima sadaqa, akauliza hawa wote wameharamishiwa kula sadaka? Qala na'am, akasema ndiyo. Kwa hiyo ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale abnau a'mamihi, watoto wa ammi zake. Ali ni mtoto wa ammi yake, Jaafar Aqil ni mtoto wa ammi yake, Jaafar ni mtoto wa ammi yake, na Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abbas na watoto wake, Ali na watoto wake, Aqili na watoto wake, Jaafar na watoto wake, Abbas na watoto wake, wote hawa ni katika ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wake zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika ahlu baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa tuliotaja, hizi familia zilizotajwa na vizazi vyao, familia ya Ali, familia ya Aqil, familia ya Jaafar, familia ya Abbas, hawa wote. Kwa hiyo Abbas watoto wake wakina Abdullah, kina Al-Fadl na wengineo, Aqili na watoto wake kina Muslim na wengineo, Jaafar na watoto wake, wote hawa. Hakuwataja Banu Hashim kwa Banu Hashim wote, la, kwa sababu katika Banu Hashim wako waliokubali Uislamu na wako walioukataa, si wote waliokuwa Waislamu. Banu Abdul Muttalib na Banu Hashim si wote waliokubali Uislamu, ni familia, baadhi ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale walioukubali utume ndio waliopata sharaf ya kuitwa wao ni ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hao ndio ahlul bait. Wasahihu anna ala Muhammad hum ahlu baitihi, wasahihu anna azwajahu min alihi. Kauli iliyo sahihi ni kwamba familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni katika ahli baiti wake na wakeze ni katika ahlu baiti wake. Kwa hiyo ukisema alu Ali, nataka nitaje mfano tu kwa ufupi. Alu Ali, familia ya Ali bin Abi Talib, wale watoto wake wote aliozaa na Fatima, watoto wanne wale, Al-Hasan wal-Husain wa Ummu Kulthum wa Zainab, hawa ni watoto wanne wa Ali bin Abi Talib aliowazaa na Fatima. Kadhalika watoto wake wengine waliobakia, Ali alikuwa watoto 27, jana tuliwataja hapa, wale wote kina Muhammad al-Hanafiya na wengineo. Anaitwa Muhammad al-Hanafiya kama tulivyoeleza, amenasibishwa na mama yake, kwa sababu mama yake ni katika Bani Hanifa, na wengine wale wote na vizazi vyao.
Wote hawa ni katika Alu Ali. Hivyo hivyo kina Alu Jaafar, Al Aqil na Al Abbas, familia ya Abbasi wale kama daula Abbasia wale kina Abu Jaafar al-Mansur na wengineo, wote ni katika Ahlul Bait. Na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, wale ni mama wa Waislamu, sharafu yao ni kubwa, imetajwa kwenye Qur'an. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, nabii ana haki zaidi kwa Waislamu kuliko nafsi zao, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao. Sisi Aisha ni mama yetu Waislamu, kadhalika Khadija, Sauda na wengineo, kina Ramla, Habiba, Ramla na wengineo katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Ummu Salama hao. Kwa hiyo hao ndio Ahlul Bait, Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na katika kundi hili pia wanaingia mawali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa watumwa wao, mahuri wao, wale walikuwa watumwa wao wakawaacha huru, kama vile Zaid bin Haritha na mwanawe Usama bin Zaid, kwa sababu maula alqaumi minhum, huri wa watu, maula wa watu ni katika wao. Kwa hiyo wao watakuwa ni katika alu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wajinasibisha na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kuwa wao ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao hawali sadaqa. Sasa msimamo wetu sisi, wajibu wetu sisi kwa Ahlul Bait, tunatakiwa sisi tuwapende Ahlul Bait, tunatakiwa sisi tuwaheshimu Ahlul Bait, na pia tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tumswalie pamoja na wao pia. Ndio maana katika as-salatu al-ibrahimiyya tunaposwali sisi Allahumma salli ala Muhammadin, lazima tuseme wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima au kama sallaita ala ali Ibrahim. Kwa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tunakusudia wale ahlu baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni wajibu juu yetu sisi kuwapenda, na ni wajibu juu yetu sisi kuwaheshimu, na ni wajibu juu yetu sisi kuwaswalia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya 4 ukurasa wa 154 anasema, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kwamba wao wanawapenda ahlu baiti, yani jamaa wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wayatawallawnahum, na wanawapenda wao, wayahfadhuna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na wanauchunga kwao wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, haithu qala yawma Ghadir Khum, pale aliposema siku ya Ghadir Khum, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ninakukumbusheni Allah kuhusu watu wa nyumbani kwangu. Hayo ni maneno ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na maneno kama haya pia ameyanukuu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhu Al-Aqidati Al-Wasitiyya, alipokuwa akisherehesha Aqidatu Al-Wasitiyya ya al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na yeye akayataja maneno haya. Ibn Uthaymeen alipokuwa akikisherehesha kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akayataja maneno haya kwamba Ibn Taymiyyah kasema hivyo. Huu ndio msimamo wetu, Na katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa wa masahaba, sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika fatawa anasema tena juzuu ya 3 ukurasa wa 407, alu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahum min alhuquqi ma yajibu ri'ayatuha, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana haki ambazo zinapasa kuzichunga. Fa inna Allaha ja'ala lahum haqqan fil khumsi wal fai'i, hakika Allah amejalia kwao haki ya kupata fungu la tano katika ngawira, kadhalika kupata ngawira yenyewe fil khumsi wal fai'i, katika khums watu wanapokwenda vitani wakipata ngawira basi inagawanywa mafungu matano, inatolewa khums. Au katika ile khums inayopatikana basi pana fungu la ahlu baiti qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kadhalika anasema wa umira bisalati alaihim ma'a salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqala lana qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majidun wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Na ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuswaliwa wao pamoja na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Amesema kutuambia sisi semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mpaka mwisho kama nilivyotaja as-salatu al-ibrahimiyya. Wa alu Muhammad hum alladhina harumat alayhim as-sadaqa, na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao wameharamishiwa kula sadaka. Hakadha qala ash-Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhuma min al-ulama rahimahumullah. Kama hivi au hivi ndivyo walivyosema ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i wal-Imam Ahmad bin Hanbal na wengineo wasiokuwa wao katika wanawachuoni wa Kiislamu rahimahumullah. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna as-sadaqata la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika sadaka si halali kwa Muhammad wala kwa familia ya Muhammad. Naendelea kutaja kauli za wanawachuoni. Kauli ya mwisho ni kauli ya Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ambayo ameitaja katika kauli yake aliyosema Ibn Kathir, asema wala nunkiru al-usata bi ahli al-bayt wal amra bil ihsani ilayhim wa ihtiramihim wa ikramihim fa innahum min dhurriyyatin tahira min ashrafi baytin wujida ala wajhi al-ardi fakhran wa hasaban wa nasaba wala siyama idha kanu متبعين للسنة النبوية الصحيحة الواضحة الجلية كما كان عليه سلفهم كالعباس وبنيه وعلي وأهل بيته وذريته رضي الله عنهم أجمعين. Na wala sisi hatupingi wasia kwa ahlul baiti, sababu wasia ushatoka. Udhakirukumullah fi ahli baiti, wasia huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuwezi kuupinga. Na amri ya kuwatendea wema na kuwaheshimu na kuwakirimu, kwa sababu wao wanatokana na kizazi kitaharifu na nyumba tukufu zilizopo juu ya ardhi, juu ya uso wa ardhi, kwa fakhri, kwa cheo na kwa nasabu, hasa hasa watakapokuwa ni wenye kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, zilizo wazi, kama walivyokuwa watangulizi wao kama Abbas bin Abdul Muttalib, na kama Abbas na wanawe, na Ali na watu wake, watu nyumbani kwake na kizazi chake. Allah awaridhie wao wote. Hapa panahitaji ufafanuzi kidogo, alafu tuende kwenye nukta nyingine. Kwa hiyo ahlul baiti Ni wale walio Waislamu katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tena waliolazimiana na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walioshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale ni ahlu baiti na wanastahiki kuheshimiwa na kupendwa. Ama aliyemukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa kizazi chake, hukumu yake ni kama hukumu ya watu wengine, bali pengine ikawa ni ashad. Yani huyu ni katika ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa maana uzao wake, uzazi wake, amezaliwa kutokana na dhuria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa wakati huo huo anakhalifiana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu atapata dhambi kama watu wengine, bali yeye anaweza kupata dhambi maradufu kama walivyokemewa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun, enyi wake wa Mtume, hamkuwa nyinyi ni kama yoyote katika wanawake pale mtakapokuwa mmemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanapotenda wema ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wema wao unakuwa ni maradufu, si sawa na watu wengine, daraja yao iko juu. Ndio maana wakaambiwa vile wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini watakapokuwa wamefanya maasi, yani wakamuasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi watazidishiwa wao adhab. Ya nisaa an-nabii man ya'ti minkunna bifahishatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira, wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Enyi wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayefanya uchafu miongoni mwenu atazidishiwa, atafanyiwa kawili yeye, atazidishiwa yeye adhabu maradufu mara mbili, na hilo limekuwa kwa Allah ni jepesi tu. Kwa nini wapate adhabu mara mbili? Kwa sababu wao ni watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatakiwi kuwa kama watu wengine katika mambo ya takwa, hawatakiwi kuwa kama watu wengine katika maasiya. Wao wawe wameshikamana na mafunzo sawa sawa, na wawe ni mfano mwema kwa watu. Kwa hiyo ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yoyote aliyetoka kwenye nyumba yao, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba iliyojaa imani na taqwa, nyumba iliyojaa makarimul akhlaq, akaingia vichochoroni huko kwenye nyumba nyingine katika akhlaqi na tabia na taqwa na imani, huyu ameshajivulia karama ya nafsi yake na utukufu wa nafsi yake. Hakumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa nasab. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sikumbuki labda ni kitabu al-Birri was-Sila, pale aliposema man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, yoyote ambaye imemchelewesha yeye amali yake, amali yake haimpeleki mbele kwa sababu ni amali mbaya, amali yake haimnyanyui ikampa utukufu wa daraja. Yoyote ambaye amali yake haimpeleki mbele, basi ajue kwamba haitampeleka haraka nasabu yake. Nasabu yako haitakusaidia kitu. Na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaendelea. Mtu asije akasema kwamba itajulikana vipi tangu huko zamani kwamba kuna nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko na inaendelea. Na yoyote aliyethibitika kwamba huyu ni katika ahlu baiti, yajibu alaina mawaddatuhu wa mahabbatuhu wa ihtiramuhu wa ikramuhu. Sisi tunatakiwa tumpende lakini akiwa ni katika wale wenye kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akikhalifu tutamfanyia wadui kama vile anavyofanyia wadui mwingine katika kukhalifu kwake kwa kadiri ya vile alivyokhalifu.
Hilo lazima lifahamike. Na kuna watu, hii pia ni katika tambihi inaileta katika, kuna watu hawaoni vibaya wala hawaoni haya hujinasibu na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala si katika hao. Wako pia watu hao. Mtu anaweza kutoka mahali fulani akaenda huko mbali, labda akaenda Kongo huko, watu hata wamjui, akifika kule asema mimi katika Ahlul Bait, na watu wamtukuza, watu wamuadhimisha kwa sababu amejinasibu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelitahadharisha, mtu ambaye amejinasibu na wasiokuwa mawali wake ni katika wanaostahiki laana ya Allah tabaraka wa taala. La yuqbalu minhu yawma alqiyamati sarfun wala adlun, hatakubaliwa yeye siku ya kiyama faradhi wala sunna. Katika baadhi ya tafsiri ya neno sarfun wala adl. Kwa hiyo ni vibaya mtu kujinasibu na nasabu isiyo yake. Lakini mtu akija akatujia sisi akajinasibu na nasabu hii, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni fulani, tutamkubalia sisi, wala hatutaituhumu nasabu yake, kwa sababu ni vibaya katika mambo mabaya kutuhumu nasabu za watu. Kwa hiyo atakayekuja akajinasibu, sisi tutamkubalia kwa dhahiri yake, maadamu ni katika watu wanaokubalika kauli zao kwamba huyu ni katika Ahlul Bait. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi kuwakirimu kwa kuwapenda wao na kuwatanguliza katika mambo ya khairat wakiwa wanastahiki kufanywa hivyo, kwa sababu ni katika dini. Sasa Hussein radhiallahu ta'ala anhu ni katika hao, na sisi hatuna shaka kwamba Hussein ni katika Ahlul Bait, wala jambo lake si la kufukua fukua aanze kujinasibu mpaka aapie wallahi wa billahi bi sharifu. La, Hussein ni wazi, baba mama, baba yake Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib, mama yake ni Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Khalas, si usharifu wa kuapia, ni uhakika hasa. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu sisi watu hawa kuwapenda kama tunavyowapenda Waislamu wengine, lakini sisi tuwapenda kwa ziada ya kuwa wao ni katika dhuria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa faida au mambo muhimu ya kuonyesha kuwapenda wao kwa ahli sunna wal jamaa, wanasema ni kuzitangaza zile fadhila zao kama wanavyofanya ahli sunna. Wataweka vitabu katika vitabu vya hadithi milango maalum, kitabu al-fadail, babu fadli ahli baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babu fadli Ali, babu fadli fulan, wanatajwa wale, kuzieneza na kuzitangaza fadhila zao na mambo yao bora. Huo ni katika msingi madhubuti wa ahli sunna wal jamaa. Ukisoma masanid, maajib, as-sunan, al-musannafat na as-sihah, utaona kwamba zimekusanywa hadithi nyingi zinazozungumzia fadhila za ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu miongoni mwa hizo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kusema kuwaambia Waislamu wa hadithi inda al-Bukhari fi sahihihi, anasema urqubu Muhammada sallallahu alayhi wasallam fi ahli baitihi, mchungeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muheshimuni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa nyumbani kwake, watazameni sana hawa. Na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala amepokea hadithi kutoka kwa Urwa, kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Fatima na Abbas walikwenda radhiallahu anhuma, walikwenda kwa Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakitaka mirathi yao, kwamba sisi tumekuja. Fatima alikwenda na babu yake, ammi wa baba yake ambaye ni Abbas ibn Abd al-Muttalib, ni katika watu ambao walikuwa wao ndio wanaostahili kumrithi Mtume. Fatima atapata nusu ya mali kama lao angekuwa amrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anastahili kupata nusu kwa sababu ni binti, na hakuna mwanamume ambaye, hakuna mtu ambaye kushirikiana naye katika wanawake ili wapate thuluthi mbili, wala hakuna muasibu wake, hakuna mwanamume pale ndugu yake wa kiume. Kwa hiyo yuko peke yake.
Angestahili kupata nusu ya mali. Kilichobakia ni cha Abbas, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abbas na Fatima walikwenda kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wakati ametawalia ukhalifa, sasa ndiyo khalifa wa Uislamu. Wakamwambia, sisi tumekuja, tumefuata mirathi yetu, tumefuata mirathi. Kwanza ardhi ya Fadak, pili kuna mirathi ya ngawira iliyopatikana Khaybar, shamba la Fadak na ngawira iliyopatikana Khaybar, tunataka utupe sisi turithi haki yetu. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akawaambia wale watu kwamba, akamwambia Abbas na Fatima radhiallahu anhuma kwamba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nahnu maashira al-anbiya, sisi makundi ya mitume, la nurathu, haturithiwi mali, la nurathu, haturithiwi mali, ma tarakna sadaqa, kile tulichokiacha kinakuwa ni sadaqa. Innama yaakulu alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadha almali, hakika si vingine watakula watu wa familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mali hii. Kisha akasema maneno haya sasa, hapa ndio mahali pa ushahidi. Abu Bakari akasema, wallahi la qarabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati, ninaapa kwa Allah, ndugu na jamaa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanapendeza zaidi kwangu mimi kuwaunga na kuwaheshimu na kuwapatiliza kuliko ndugu zangu. Yani mimi nitawatazama kwanza watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ndio ndugu zangu mimi. Sasa msije mkaona ya kwamba nimesema maneno haya kwa lengo la kutaka kuwazuilia haki yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam au mitume hawarithiwi mali. Mitume kama watarithiwa basi watarithiwa elimu. Mitume kama warithiwa, warithiwa utume. Wawaritha Suleimanu Dauda, ni Suleimani akamrithi baba yake Daudi. Tena hata wale wanaosema hakuna hilo kwenye vitabu vyao wanasema ipo, kwa sababu yule Muhammad Jawad Maghnia kwenye tafsiri yake ya Kishia akasema wawaritha Suleimanu Dauda, akasema an-nubuwa, kilichorithiwa pale ni utume, ndicho alichokirithi. Allah subhanahu wa ta'ala amemrithisha mahali pa baba yake akampa yeye. Baba alikuwa mtume na yeye akapewa utume. Na sisi bado tuendelea kuwarithi, kumrithi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Twamrithi nini? Twamrithi elimu. Alulamau warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama inma warathu alilm. Maulama ni warithi wa mitume. Mitume hawakurithisha dirhamu wala dinari. Mitume walichokirithisha wao ni ilmu. Basi ndio elimu inayorithiwa, ndio vitu vinavyorithiwa. Kwa hiyo Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu anatuthibitishia kwamba nasabu na ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wana haki zaidi kuliko ndugu wa mtu yoyote. Hao wanatakiwa watangulizwe kutazama. Mafundisho yaliyokuja kuelezea jambo hili.